Sio, mnanifahamu? Kwa ikiwa safari ya kupunguza swala ndiyo safari ambayo inafaa kwa msafiri kula, sheria imemruhusu mtu huyo, amepewa khiari baina ya kufunga na kutokufungua, kama qala jalla fi ula, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Kadhalika hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu akhrajahu al-Imam al-Bukhari wa Muslim. Anasema Anas, kunna nusafiru ma'a an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam falam ya'ib as-sa'im 'ala al-muftir, ilikuwa tunasafiri na Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakuwa akimsema vibaya aliyefunga kumsema vibaya asiyefunga, wala almuftiru ala as-saim, wala kinyume chake, hakuna kumsema vibaya yule aliyekuwa hajafunga kumsema aliyekuwa amefunga, kwa kuwa kila mmoja ana khiari yake baina ya kufunga na kuto kufunga. Ukiamua kufunga ni la kwako, ukiamua kutokufunga ni la kwako. Fa in kana hunaka mashaqqa falfitru afdal, bal baadhi ahlul ilm wakasema ni wajib. Ikiwa safari na mashaka basi ni wajib, kama qala alayhi salatu wassalam fima rawa al-Imam al-Bukhari wa Muslim min hadithi Jabir radhiyallahu anhuma, laysa min albirri as-sawm fi as-safar, si wema kufunga katika safari, si wema kufunga katika safari. Hii ni katika kesi ya mgonjwa na mwenye kusafiri, tunasema ni ahlul a'dhar, ahlu al-a'dhar, siyamu ahlu al-a'dhar. Je, akishakula mgonjwa ni ipi hukumu yake? Atakuja ya kulipa baada ya kumaliza Ramadhani. Kadhalika msafiri atakuja kuilipa funga yake baada ya kumaliza Ramadhani. Ndio maana inakuwa ngumu kwa watu kuifungua hata kama amesafiri, tayari afe nayo saumu kwa sababu ya kuja kulipa, lakini swala tapunguza, si ndio? Yani kathiru minan nas akisafiri sala anapunguza, lakini ikiwa ni Ramadhani atapambana nayo saumu yake mpaka atamaliza Ramadhani. Lakini msafiri, kwa sababu kuna jambo la kuja kulipa peke yako, sawa, kisheria imeruhusu. Na ikiwa mtu atakuwa na mwenye kupata madhara, basi mtu huyo atatakikana aje ailipe, yani atakikana akipata mashaka ale. والحائض والنفساء يحرم عليهما الصيام وعليهما القضاء. Na alhaid mwenye hedhi, wanufasau na mwenye nifasi, yahrumu panaharamika, alaihima juu yao, as-sawmu funga, wa alaihima alqada na juu yao ni kuja kuilipa. Mwenye hedhi na mwenye nifasi kwa wao sio khiari, bali kwa wao ni wajib, kwa wao ni wajibu kula, na ni haramu ikiwa atakuwa ni mwenye kufunga. Ikiwa atafunga anapata madhambi. Kadhalika mwenye nifasi mpaka amalize siku zake, atakikana ale, na akija akafunga atapata madhambi. Lakini akimaliza Ramadhani atakuja atailipa saumu yake ambayo amekula, atahesabu siku ambazo amekula, kisha atakuja atazilipa. والحامل والمرضع إذا خافتا على ولديهما أفطرتا وقضتا وأطعمتا عن كل يوم مسكين. والحامل na mjamzito, walmurdi'u na mwenye kunyonyesha, idha khafata, pale watakapokuwa wamehofia wawili wao, ala waladaihima, Juu ya watoto wao. Aftarata, watafunguza. Waqadata, na watakuja watalipa. Wa at'amata, na watalisha. An kulli yawmin miskina, kila siku watalisha maskini. Hii nukta inahitaji maelezo. Alhamil walmurdi, kuna kauli mbili za wanawachuoni. Kwa nikimzungumzia mmoja nazungumzia wote wawili. Kuna alhamil walmurdi, kuna nukta mbili. Nukta ya kwanza, anayehofia nafsi yake, mjamzito anayehofia nafsi yake akifunga anapata tatizo, labda kizunguzungu na kitu kama hicho. Na wa pili akifunga wala hapati kizunguzungu, yupo kawaida, lakini anahofia kilichomo tumboni, au ananyonyesha, anahofia kile ambacho akinyonyesha kitakosa chakula. Wa kwanza ambaye anahofia nafsi yake, kauli ya wanawachuoni atakula, atakuja atalipa, lakini hatolisha maskini. Atakula Ramadhani, baada ya Ramadhani atakuja atalipa hizo siku ambazo yeye alikuwa na tatizo lile la ujauzito na kanahisi kwake yeye kufunga kunampa mashaka. Wa pili ambaye hapati madhara kwa funga yake, lakini ni mjamzito au ananyonyesha, hofu ikamwingia kwa kile kitoto chake, kama ni mjamzito kilichomo tumboni, kama ni mwenye kunyonyesha ambaye anamnyonyesha, wakasema huyu atakula kwa ajili ya mtoto wake, kisha atakuja atalipa baada ya Ramadhan na atalisha pamoja na kulipa kwa pamoja kila siku maskini mmoja. Hii ni kauli ya pili, na kauli hii ikanasibishiwa kwa Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu, na wakatoa maneno hayo kwa Ibn Abbas kwamba amesema Ibn Abbas, wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, na yale ambao wanaiweza funga wakala, basi fidia atalisha maskini, kwa maana kwamba anaiweza kamhofia mtoto wake. An kulli yawmin miskina, kila siku atalisha maskini. Kadhalika wakanukuu maneno kanat rukhsatan lishaykh alkabir, anasema Ibn Abbas kwamba ruhusa ilikuwa ni kwa mtu mzima, walmar'ati alkabir, na mwanamke mtu mzima, wa huma yutiqani siyam an yuftira, na wao wanaweza kuifunga wale, wayut'ima makana kulli yawmin miskina, na watalisha kila siku maskini. Walhubla walmurdi' idha khafata, na mjamzito na mwenye kunyonyesha pia atalisha. Haya ameyataja Abu Dauda na Ibn Hajar katika Talkhis, na amesahihisha al-Allama Ad-Daraqutni rahimahullahu ta'ala. Al-Allama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala na waliopita kabla yake kauli hii wakaidondosha. Ma balu lilhamil walmurdi', ana nini mjamzito na mwenye kunyonyesha? Kauli sahihi anasema na wachuoni rahmatullahi alayhim, itakapokuwa mjamzito au mwenye kunyonyesha amehofia nafsi yake, huyu ni sawa sawa na mgonjwa wa kawaida, atakuja kulipa saum biduni al-it'am, pasina kulisha. Hii ndio kauli sahihi mbele ya ahli al-ilm. Atakuja atailipa saum biduni al-it'am, pasina kulisha. Hili ndio ambalo wanawachuoni rahmatullahi alayhim wamekwenda nalo, na hii ndio kauli sahihi na kauli rajih mbele ya ahli al-ilm. Nimeeleweka?
Na kuna kauli ya tatu inasema kwamba mjamzito na mwenye kunyonyesha wao aslan hawalipi, wanalisha moja kwa moja, ambayo hii kile kikaribia Ramadhani lazima swali hili liulizwe. Mtu ame ujauzito Ramadhani nzima hakufunga, ikaingia Shawwal mpaka ikafika Ramadhani nyingine ile pia hajalipa. Je, hii Ramadhani hapa nataka kuifunga na kule hajalipa, analishaje? Namwambia unalisha nini? Zile Ramadhani zilizopita? Hapana. Ikiwa kuna mani ya kisheria hapa katikati, labda hiyo kunyonyesha na mfano wake, baina ya Ramadhan na Ramadhan kuna kizuizi kilichompelekea asizilipe Ramadhani ya kisheria, huyu ataifunga Ramadhani ya pili. Ikimaliza Ramadhani ya pili atailipa kwa kuifunga Ramadhani iliyotangulia. Ndio kauli sahihi mbele ya wanawachuoni rahmatullahi alayhim. Wa illa iwe katikati alikuwa ana uwezo wa kulipa akazembea, ndo huyu atakuja ataifunga baada ya kumaliza Ramadhani, na adabu yake atalisha kwa kule kuzembea kutokulipa katikati ya Ramadhani mpaka kuingia Ramadhani, yani baina ya Ramadhani na Ramadhani mpaka imeingia Ramadhani, atakikana akimaliza Ramadhani ya pili aje ailipe Ramadhani ile, kisha aje alishe. Tumetaja hili katika, nakumbuka katika masala ya fatawa Ramadhani ya Nisai, ya Ramadhani linisai, katika ile sehemu tuliyofanya kipindi cha Ramadhani. Kirejea ile risala utakuta hizi asila zimeulizwa na tulizijibu hapa, alhamdulillah rabbil alamin. Naam. Qaulu rajih mbele ya wanawachuoni ni kwamba mjamzito na mwenye kunyonyesha itakavyokuwa, yeye atakula kisha atakuja atailipa Ramadhani pasina kulisha, sababu akifunga kamfungisha yule ambaye hana wajibu kufunga, ambaye ni mtoto. Sasa tumboni kuna mtoto, yeye kafunga, hampelekei chakula mtoto, sawa? Naam. Sababu wenyewe wanafahamu kwamba kuna muda ikifika yule mtoto anapiga tumboni, sasa maana yake anadai chakula, si ndio daktari? Yaani ikiwa kafunga mtu kuna au mapigo hayapigi moja kwa moja, sasa mtoto kesha kufa, kumbe hana energy tayari imeshamalizika yule mtoto, sababu umemfungisha mtu ambaye hana wajibu wa kufunga. Ndio kwanza hata siku moja duniani hana, yumo tumboni, umemtia saumu. Allahu almusta'an. Kuna mama hawana huruma tena, nakwambia mimi naweza kufunga, sawa, lakini ikifika muda nasema mtoto hasikii, unamwathiri mtoto aliye tumboni. Allah tuhifadhi na atupe ilmu yenye maarifa tuweze kuyafanyia kazi. Nukta 249 tunamaliza kabisa masala ya ugonjwa. Walajizu ani sawm, na yule mwenye kushindwa kufunga. Alajiz, mwenye kushindwa kufunga, likibarin, kwa utu uzima, au maradhin la yurja buruhu, au maradhi ambayo hayatarajiwi kupoa kwake, bikhilafi ma taqaddam, ni kinyume na yatangulia juma huko. Walmaridhu alladhi yatadarrar, ile hukumu yake mbali. Hukumu ya mtu huyu alajiz, mwenye kushindwa, ani saumu, kufunga, likibari au maradhin la yurja buruhu, kwa utu uzima au maradhi ambayo hayatarajiwi kupoa, fa innahu yut'imu, hakika yeye atalisha, an kulli yawmin miskina, kila siku atalisha maskini. Ameshindwa kwa utu uzima, kifunga anaishiwa na nguvu zote kwa ule utu uzima aliyokuwa nao. Huyu yeye hatofunga, atakula, lakini kila siku moja atalisha maskini. Kadhalika mgonjwa ambaye ugonjwa sugu, mfano kama ugonjwa gani? Kensa, hawezi kufunga, ndo moja kwa moja yeye huyu atalisha. Na siku kuna vidonda vya tumbo, sukari pia, sukari hawezi kufunga.
Baadhi ambao hawezi kufunga na pakathibitia kidaktari, kwa sababu pia hili lifahamike, sababu ibada ya funga ni ngumu. Sawa, ibada ya funga ni ngumu. Mwanzo tena kwa watoto shangwe lile, na watoto siku za mwanzo wanafunga shangwe, kishaingia viungo, kishaingia maungoni, tuna baba napumzika leo na tafunga kesho, na kesho napumzika, napumzika, sababu ishaingia tayari katika maungo. Na ndiyo funga ilivyo, kadri siku zinavyokwenda inazidi kuwa nzito, na ndiyo maana Allah Azza wa Jalla akaweka ajiri kubwa katika kumi la mwisho kuliko kumi la mwanzo, sababu kumi la mwisho ndio ujipinde zaidi kiibada, ambapo tayari mwili ushafanya nini, umeshachoka. Sababu anatakiwa subra kubwa zaidi pale kuliko subra ya mwanzo. Tunaona Ramadhani siku za mwanzo msikiti unajaa pomoni, swala za tarawih watu wamejaa, lakini Ramadhani kishaingia kwenye maungo vizuri, mtu akishamaliza kuftari analala hapo hapo alipofutari. Swala ya Isha na swala ya saa 4 hakuna tarawih, hakuna chochote. Na ndiyo kumi la mwisho ambalo ni kumi la mavuno zaidi. Kwa somo ni ibada ngumu, tena ngumu kweli kweli. Sawa. Sasa mtu ambaye anaweza akajitia ugonjwa, lakini si ugonjwa ambao sheria umemzuilia kula. Haddu almaridh ni haddi ya maradhi ambayo la yurja buruhu, hayatarajiwi kupoa kwake. Huyu ni mtu ambaye atalisha maskini kila siku. Waman aftara fa alayhi alqada faqat, na atakayefunguza ni juu yake kulipa tu, yani kafunguza pasina ugonjwa, pasina kushindwa, yeye kafungua tu, sawa, basi juu yake kuja kuilipa ile siku tu. Mnifahamu? Anafanya tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha atailipa ile siku tu basi. Idha kana fitruhu biaklin, lakini itakapokuwa kufungua kwake alikula, au bishurbin, au kwa kunywa, au qai'in amda, au kujitapisha maksudi, au hijama, khilafu baina ahli ilm, masala ya hijama, sawa, au amefanya hijama, au imna'in, au amefanya imna bimubashara. Imna ni kujitoa manii, imna ni kujitoa manii mubashara. Khilafu baina ahli ilmi juu ya al-imna. Kuna imna mubashara kwa kujichezea, mtu akijichezea akajitoa manii atailipa ile siku, hatoleta kafara. Ndio akasema mwanzo fa alayhi alqadha faqat, atailipa ile siku tu. Na kuna imna bin nadhri, kwa kuangalia, na kuna imna bitafakkur, kwa kutafakari. Sawa. Ama kutafakari, khilafu baina ahli ilm juu ya kwamba somo ipo au haipo. Wapo waliosema somo ipo, wapo waliosema somo haipo. Kirejea katika kitabu cha Al-Muyassar tulitoa maelezo kule, alhamdulillah. Alhasil, anakusudia kuzungumza baina alqadha walkafara, qadha walkafara. Waman aftara fa alayhi alqadha faqat, atakayefungua atalipa tu, lakini itakapokuwa fitruhu biakli au bishurbi au qai'in amda au hijama au imna'in bimubashara. Illa man aftara bijima'in, isipokuwa aliyefungua kwa jimaa, aliyefanya jimaa athnaa Ramadhan, mchana wa Ramadhan. Tunafahamu kwamba jimaa ni katika mufattirat. Akafanya jimaa mchana wa Ramadhani, na ni katika wale ambao yajibu alaihi sawm, ni wajibu wake yeye kufunga. Maana namtoa mgonjwa na mtoa na msafiri. Msafiri anao uwezo wa kufanya jimaa mchana wa Ramadhani ikiwa anafanya naye ni msafiri mwenziwe. Sheria imeruhusu baina ya msafiri na msafiri, yani mkewe msafiri na yeye ni msafiri, wamesafiri Ramadhani mchana, ruhusa wao kufanya jimaa kwa kuwa si ahlu sawm bidhaka al-yawm. Kadhalika almarid, mgonjwa, yeye mgonjwa na mkewe mgonjwa, wakafanya jimaa mchana wa Ramadhani ndani ya mji wao, hawana dhambi, Sababu wao ni watu ambao sheria imewaruhusu, imefahamika. Lakini mtu mzima, sio mgonjwa, ni sio msafiri, yupo katika mji wake, akafanya jimaa Ramadhani mchana, anasema Sheikh As-Sa'di rahimahullah, fa innahu yaqdi wa ya'tiqu raqabatan, atailipa ile siku na ataacha huru mtumwa. Ile siku atailipa kwanza, yani siku ambayo kaifunguza atailipa, lakini kadhalika ataacha huru mtumwa. Fa in lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'ain, na ikiwa hakupata, yani hakuweza yeye kuacha huru mtumwa, hakupata, atafunga miezi miwili yenye kufuatana. Fa in lam yastati', na ikiwa hawezi kufunga, fa it'amu 60 miskina, atalisha maskini 60. Wanawachuoni wanazungumza katika hili at-tartib, utaratibu. Utaratibu, mtu ambaye amefunguza Ramadhani kwa jimaa, Allah tuhifadhi. Leo kusema mara moja, haswa wale ambao watakaoa Shaabani, mtu anaoa Shaabani, Ramadhani kiingia, asikae ndani. Hii hali ni ngumu. Ramadhani watu wanakula vyakula tofauti tofauti, wanajifahamu watu, sawa, watu wanajifahamu. Watu wanakaa itikafu msikitini Ramadhani, wanatahadhar na pia anayapata ya kuyapata, mpaka maswahaba wakazuiliwa, sawa, wakati wa itikafu wasiwaingilie wake zao. Mtu akienda nyumbani kusahau kitu tu, basi usiku atakafanya hapo hapo, sababu Ramadhani ni kipindi ambacho vyakula vinaliwa vya afya vingi zaidi. Sasa leo akaribia Ramadhani, asikae nyumbani, akae msikitini au amrejeshe kwao mkewe. Ndio kupeni kesi ya yule kijana aliyemuingilia mkewe siku tano tofauti tofauti Ramadhani. Shekhe alipoulizwa kwanza alicheka akasema kila siku moja ataifungia miezi miwili. Sasa kacheka kwa sababu hukumu inakuwa kubwa. Sheikh Fauzan na Sheikh Ibn Uthaymeen na sita sema kila siku moja ataifungia miezi miwili, kwa utafunga siku miezi 10, sawa, sababu miwili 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 miwili, siku tano kwa na mutatabi'ain. Asija kafunga mwezi labda asija akaja kafunga mfunguo pili, asifunge mfunguo pili, sababu mfunguo pili akifunga kuna mfunguo tatu Ramadhani, yani kuna mfunguo tatu sikukuu haifai kufunga. Kuna siku ya Idi, ayamu tashrik, anatakiwa achague miezi ambayo inafuatana, hakuna kisheria kuzuizi cha kufunga, sawa. Ikipotea moja imekula kwake, anaanza mwanzo. Kafunga siku ya 58, kabakisha ngapi? Mbili. Katokezea bahati mbaya ndo akajisahau na hivi akala, anaanza upya. Kuna kauli ngumu zaidi sana, mpaka kama akiumwa pia afunge, lakini kauli ikawa ni marjuh, imepigwa, imejeruhiwa, majruh, sawa. Kwa hiyo mtu ajitahadhari katika hili. Sasa ikitokezea hilo, Allah tuhifadhi na tuhifadhi kweli kweli katika hili. Ikitokezea hivyo, basi utaratibu wa kuja kuifanyia kafara, jambo la kwanza ni itku raqaba, kuacha huru mtumwa. Ikiwa hana mtumwa, ndipo atahamia katika martaba ya pili, nayo ni siyamu shahraini mutatabi'ain. Asirukie ya tatu kama ya pili ana uwezo nao. Kama mwenye kuweza kufunga lazima afunge. Hawezi kufunga sasa ndo atakuja kulisha maskini 60, kama ilivyokuja hadithi maarufu ya yule bwana aliyekuwa Mtume sallam akamwambia Rasulullah, halaktu, nimeangamia. Akamwambia wama ahlakak, nini kimekuangamiza? Akamwambia waqa'tu imraati ala imraati fi Ramadhan, Nilimwingilia mke wangu Ramadhan. Hal tajidu ma tu'tiqu bihi raqaba, alimuuliza je, unao uwezo wa kutoa huru mtumwa, kuacha huru? Qala la, sema hapana. Kamuuliza tena, fahal tastati'u an tasuma shahrayn mutatabi'ain, je, unaweza kufunga miezi miwili inayofuatana? Qala la, akamwambia hapana. Akamuuliza tena, hal tajidu ma tut'imu bihi 60 miskina, je, unao uwezo wa kulisha maskini 60? Qala la, sema hapana. Utaratibu ukatajwa katika nukta hiyo. Kwa hiyo naanza ya kwanza, inakuja ya pili, inakuja ya tatu, na isirukiwe nukta ya nne kabla ya nukta ya tatu, kabla ya nukta ya pili, kabla ya nukta ya kwanza. Sawa? Kwa hii ya pili inaizungumza ile ya kwanza hii nukta 251 inaizungumza nukta 250. Aliyekula maksudi Ramadhani hana kafara, sawa? Yeye atalipa tu na kufanya tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika inna kujitoa manii muda wa kuwa sio jimaa, hana kafara, yeye atailipa ile siku tu muda wa kuwa sio jimaa. Na jimaa inafahamika kama hii ni jimaa inafahamika, sawa? Kwa inzadul mani bil jimaa inafahamika, ama biduni jimaa basi itakuwa haina. Hii nukta ya wagonjwa. Na nukta ya mwisho kwa leo, waqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man nasiya wa huwa saim, atakayesahau na hali ya kuwa amefunga, fa akala akala au shariba au akanywa, faliyutimma saumahu, aitimize funga yake, fa innama at'amahu Allahu wa saqa, hakika hapana vingine, huyo amelishwa na Allah azza wa jalla na amenywishwa na Allah azza wa jalla, kwa maana funga yake ni sahihi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yajibu alayhi alqada, na wala si wajibu juu yake katika jambo la kulipa. Kwanza nukta inayofuatia inakuwa ni sunan as-siyam biidhnillahi tabaraka wa ta'ala. Naktafi huna.